Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Wengi tulikuwa tukitarajia Diamond Platnumz ataweza kutoa albamu yake mwaka huu, ambapo tumeona msanii Alikiba pamoja na mwenzake Harmonize wameweza kutoa albamu zao, ikiwepo Alikiba aliweza kutoa albamu yake ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Only One King, lakini pia msanii Harmonize ameweza kutoa albamu yake inayofahamika kwa jina la High School. Lakini leo hii msanii Diamond Platnumz ameweza kutusanua na kutuambia kwamba kutokana na kwamba alikuwa akitarajia kutoa nyimbo 12 katika albamu yake mpya ambayo ingeenda kwa jina la Swahili Nation, lakini ameamua kuahirisha kutoa albamu mwaka huu na hivyo atakwenda kutoa EP ambayo itakuwa ina nyimbo baadhi ya zile ambazo atakaweza kuzitoa. Lakini swala hili limeweza kuwashangaza watu wengi kutokana na kwamba wengi walitarajia Diamond Platnumz huenda akatoa albamu yake mwaka huu, lakini imeweza kushindikana, na amesema kwamba miongoni mwa nyimbo ambazo ameshaweza kuzirekodi tayari ni nyimbo 51 ambazo zipo katika folda lake la album ya Swahili Nation, lakini amesema atachagua nyimbo baadhi ataweza kuzitoa kama EP, lakini baada ya EP ndo itakuja albamu yake ambayo inaitwa kwa jina la Swahili Nation. Lakini jina la EP hajatuambia mpaka sasa hivi itatumia jina gani, lakini ameweza kutusanua kwamba anaanza na EP lakini baadaye ndio atakuja kutoa album. Hili ni swala kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia ni habari mpya kwa mashabiki wa WCB, lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz, kutokana na kwamba wengi walikuwa na kiu ya kutamani kuona Diamond Platnumz anatoa album, lakini pia anaweza kuwafurahisha katika mziki huu wa Bongo Flava. Nini maoni yako sana swala hili la msanii Diamond Platnumz kuweza kuahirisha kutoa album yake mpya ambayo ingeitwa kwa jina la Swahili Nation na kuamua kutoa EP kwanza, then baadaye ndio aje na album? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.